So guys, tupo Arusha 94.5 Wasafi FM.
Yeah, man.
Yes sir.
And of course tuna link na washikaji wengine ambao wako A Town, yeah?
Yes sir.
Na wanao represent A Town.
Yeah, mimi nadhani tuweze kulink na Joh Makini atueleze kuhusiana na 94.5 Wasafi FM ndani ya A Town Arusha.
Chuga kwangu ni kitu kikubwa, ni jambo zuri na jema kabisa, na ni jambo la kimaendeleo katika kiwanda hiki cha burudani, lakini katika masuala mazima ya entertainment, kwa sababu watu wa Arusha pia nao sasa wameongezwa katika familia hii ya Wasafi kwamba watakuwa wanapata ma infotainment, burudani na elimu kupitia radio hii. Lakini pia ni platform nyingine nzuri tu ambayo nafikiri pia itaenda kuongeza nguvu kwenye kuibua vipaji na kutoa nafasi kwa vijana wa Arusha na kanda ya kaskazini ambao wanajitafutia kipato kupitia kiwanda hiki cha burudani. So yeye ni jambo jema kubwa na nawapongeza sana Wasafi kwa hatua hii muhimu. Yeah, na watu wa Arusha naamini wataipokea vizuri na kuipa support, kuisikiliza. Yeah.
All the way from Weusi, Joh Makini ameweza kueleza maelezo yake, lakini pia we got Lord Easy, Lord Eyes.
Yes, nikiwa kama mmoja wa wasanii walioipeperusha Arusha kwenye ramani ya dunia, najisikia vizuri kuiona Wasafi FM 94.5 kusikika Arusha. Yani hiyo inaongea kwamba chombo hewani. Unajua Wasafi ni redio ya vijana, kwa hiyo kufika town town, najua watu wengi walikuwa wamemisi, na ukiangalia na industry ilipofikia, na ni jambo jema na ni jambo kubwa kwa tasnia nzima ya habari na kwa nchi. Kwa hiyo A Town, A Town, Wasafi FM 94.5, it is what it is man, chombo kwa hewa.
Yeah, it is what it is.
Yeah, it is what it is, man.
We still got Weusi in the house, so we got Nikki wa pili pia naye ana maoni yake kuhusiana na Wasafi kufika A Town.
Yeah.
Unafahamu mimi nikiniambia niongelee Wasafi, Wasafi ni watu ambao wamezaliwa na kukulia katika burudani. Kwa hiyo Wasafi burudani baba yao, burudani mama yao. Ni watu ambao wanawaza burudani, wanaota burudani, na wanatenda burudani. Kwa hiyo Wasafi kufika Arusha, nafikiri Arusha na wenyewe inapata nafasi ya kuwa familia ya burudani. Kwa hiyo ni Arusha inafunguka kiburudani, inakutana na watu ambao wanajua burudani, lakini pia ni platform kubwa sana kwa artist wa Arusha kwa sababu watakuwa wanaiona Wasafi. Kwa hiyo wakiona Wasafi pia wanapata kuelewa okay, entertainment industry inaendaje, kwa sababu Wasafi ni nyumba ya entertainment, kwa maana ya utangazaji, kwa maana ya uandaaji wa vipindi, kwa maana ya kwa aina ya muziki. Kwa hiyo kwa watu wa Arusha ni sehemu kwa watangazaji kujifunza, ni sehemu kwa watu ambao wanaandaa matamasha kujifunza, ni sehemu kwa artist ku learn industry na kujua namna gani wanaweza kuconnect na industry. Kwa hiyo kwa Arusha nafikiri ni kwamba ni extension ya industry ni extension ya entertainment industry kuelekea Arusha. Kwa hiyo Arusha itafunguka, wataona maujanja mengi, wataona vitu vingi, wataweza kuwa on point. Lakini kwa wakazi ambao ni wasikilizaji wa kila siku, nafikiri burudani, utamu wa burudani unaongezeka kwao. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kama ambavyo kauli mbiu inasema ni yetu wote. Kwa hiyo Arusha, Wasafi ni ya kwetu.
Yeah.
Nikki wa pili bana kajipanga kabisa.
Na ni mtu ambaye pia anaweza kuongea, yani ni mtu ambaye katika swala zima la speech ukimpa Nikki wa pili bwana, ni mtu ambaye anaweza kuelezea
Kamaliza kabisa.
Huyo ni mzee wa protocol.
protokali.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuna wale artist ambao ni chuga moja, yani ile ukiongea kuhusiana na chuga ukamwambia aje kuishi Dar es Salaam, akwambia Chali unaleteaga pigo gani hizo?
Yeah.
Unamjua Mo Plus wewe? Yaani ni chalia chuga kabisa, naye anaeleza furaha yake baada ya Wasafi FM kufika huko.
Mjua, that's my bro. Yeah.
Ni aje Moplus hapa chanya jumlisha aka Baba wa Ukoo, hip hop artist wa Arusha hapa. Ya tuna furaha kubwa sana na tunapenda kuwakaribisha Wasafi FM 94.5, ndo frequency zenyewe hizo. Tunapenda sana kuwakaribisha Arusha. Yani tunasikia jambo la muhimu na jambo la heri, yani na busara kubwa sana kupata redio nyingine tena ambayo itaweza ikapeperusha bendera ya mziki wa Arusha, si unajua, pamoja na watu wengine ambao wote wanafanya kazi ya sanaa na vitu kama hivyo, na pia ni fursa kwa wananchi kwa ujumla, wananchi wa Arusha, kutokana kwamba wanaweza kufanya matangazo yao ya biashara kupitia Wasafi FM na vitu kama hivyo. Na vile vile, yani kwa kifupi ni baraka kubwa tu kupata redio. Unajua tunapokuwa na redio zinapokuwa nyingi nyingi, changamoto inakuwepo hapa na pale, kwa hiyo hata makopo yanaweza akawa nasikika fresh. Yani nadhani ni jambo la muhimu na tunawashukuru sana na karibuni sana.
The Switch.